Kilo like 20 kgs. Oneni, you see, you know? Yeah, you better recognize. Yes. Nimeangusha kilo. The only thing sijabadilisha ni urembo clearly. Yeah. Nakaa kama kanyanya kakitu kanaweza tototokio hivi. Unaona vile unashikana kanyanya unasikia hesese, niko hapo kwa kanyanya. Tumefanya KCPE na tumemark. Ile wamewaonyesha huko nje ni watoto wale wamefanya vizuri, mimi ndio niko na wale wamefanya vibaya. What I have noticed na KCPE ni wanafunzi wamebadilisha sana alphabetical letters. We know them vile zilikuwa zinamaanisha. Si siku hizi si hivyo. Letter S. Letter S unajua stands for what? Yeah. Sad, si sad, sio? Yeah. Now, letter S stands for Slay Queen. Siku hizi. And by the way, you should know one thing. Hakunaga Slay King. Eh? Slay Queen ni unisex, hainaga gender. Sawa sawa? Tusikizane hapo. So, kama wewe ni mwanaume, yeah? Kama wewe ni mwanaume na unakutanaga na mtu wa kushoga miwa, umesimama hapo akushogea na kutolee joint, you are a slay queen. Iko nini? Yeah? Mwanaume ni kushika kimiwa unakikumbuka, hamna ni hana pe ai. Yeah? Letter H. Now H ilikuwa inasimamia nini? Heart, hand. Sai, H kana stand for hero. Like what the hell? Like hell no. You know, ni hell. Kama sai tuko na hell inaendelea nao. Kila mtu anakuwa na kahero kake. For example, hero ya Larry Madowo ni Miguna Miguna. Hero ya wanawake wote wale wako hapa ni kinyozi. My husband is bald headed. Nipatie picha ya Justus Darau pale. Can you see him? My husband looks like that. Hata nichukue masaa mangapi? Mzee wangu anamalizanga masaa mangapi kwa kinyozi? That. Hata nikuwe nafanya nini anamaliza? Bald headed. Nikaamua juu nimemaliza kushukwa mapema na nakaa fabulous. Nikaamua acha niende nimgoje, so nikateremka chini. Nikaingia. Hakuniona. Nikaingia nikakaa. Nikashukua kwa magazine. Si ndio alimvumilia? Ndio huyu mimi nikaona ameshukuriwa akapelekwa kwa ile kiti kingine, amenyolewa sasa ameenda kwa hiyo kiti kingine. Ndio huyu mzee wangu. Kidogo kidogo nikaona Slay Queen. Ndio haka.